Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wapenzi pamoja na watazamaji wa TV Ihsan, tunawakaribisha katika kipindi chenu mnachokipenda Aljawabu Alkafi, tukiwa na mfululizo wa vipindi maalum vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kuanzia tumekuwa tunasoma kitabu ambacho amekitaja Al-Akh Nasr kinachoitwa Al-Wala wal Bara, ambacho kimeandikwa na mwanachuoni Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah. Na kwa kukumbushia mpaka darasa la nyuma la juzi, ilikuwa Sheikh akizungumzia mambo ambayo yanadhihiri katika jamii ambayo yanaonyesha baadhi ya Waislamu kuonyesha ukaribu na urafiki na makafiri, jambo ambalo tumeona limekemewa sana huko nyuma. Mwisho pia katika mada hii alizungumza kwamba katika mambo ambayo yanadhihiri ni isti'ana bil kufari. Kwa hiyo akasema kwamba hukmu listi'ana bil kufari fi alwadhaifu walqitali wa nahwi dhalika, yani kuwategemea au kutaka msaada kutoka kwa makafiri katika mambo mbalimbali kama vile nyadhifa au mpaka na vita mfano wake.
طيب. صحيح.
Unaona kwamba haifai kwa mujibu wa itikadi alwala albara, Waislamu kuingiza soko Waislamu wakati wanapigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hatari.
صحيح.
Pamoja na kwamba mwisho akazungumza shekhe katika mada hii kwamba uko uwezekano kama ikiwa hatuna utaalamu, kwa hiyo kwenda kuwachukua ambao sio Waislamu kwa ajili ya kutrain majeshi yetu, au kuna baadhi ya mambo mfano kama viwanda tunasemika havina utaalamu, basi wanaweza wakaitwa, na hivyo hivyo tunaweza tukashirikiana nao katika mambo mengi tu ya kibiashara na mambo mengine ambayo ya kijamii, ambayo sharti la msingi wasiwe hawa maadui, hawa makafiri maadui wetu sisi.
صحيح. طيب. صحيح.
Wamedhihirisha uadui wao kwa kutupiga vita, hasa hata kwa kutumia na silaha, kuwafukuza Waislamu katika miji yao, kuwaua wanawake na watoto
Sharti la msingi wasiwe hawa maadui.
na kuangamiza nani hii majengo na miundombinu katika maeneo kama haya.
صحيح.
Hawa hatuwezi kushirikiana nao kwa lolote. Sheikh baada ya kuzungumza yote haya akaweka mukhtasari wa yale ambayo tumeyazungumza katika madhahiri ya alwala.
صحيح.
Anasema Sheikh hafidhahullah, anasema annahu la yajuzu, katika mambo anasema waqad tabayyana mimma sabaka, na yamebaini katika yale ambayo yametangulia kusomwa, yamebaini hayafuatayo. Kwanza, annahu la yajuzu an yuwalli al-kafir wilayata, an yuwalla al-kafir wilayata fiha sultatu ala al-muslimin au ittila ala asrarihim kaittikhadhihim wuzara wa mustasharina liqawlihi ta'ala wala tattakhidhu bitanata min dunikum la yalunakum khabala, Surat Al-Imran. Anasema Sheikh hafidhahullah kwamba haifai kuwatawalisha makafiri majukumu yale ambayo yako katika utawala wa Waislamu, unaona, na kuwafanya wao wanaangalia siri zao, wako katika mambo ambayo inabidi wajue baadhi ya siri za Waislamu, unaona.
صحيح. صحيح.
Kwa mfano kuwachagua kama ni mawaziri, mkaweka watu ambao wanajua mambo ya undani kabisa, au baadhi ya washauri wa mambo ya siasa za Kiislamu.
صحيح. Ndio.
Kumpata mtu ambaye si Muislamu atawapotosha tu.
صحيح.
Kwa hiyo pale akataja aya Mwenyezi Mungu ambayo inashuhudia haya dalili kama dalili, anasema Mwenyezi Mungu anasema msiwageuze wasiokuwa nyinyi kuwa ni wasiri wenu, watu wenu wa karibu hasa.
صحيح.
Unaona, wao hawatoacha kuwapiga vita nyinyi na kuwachukia.
صحيح.
Halafu vile vile akataja jingine, anasema innahu la yajuzu istijarihim lilqiyami ba'd al-a'mal al-janibiyya allati la tushakkil khataran ala siyasati ad-dawla المسلمة كالدلالة على طريق وما في معناه كبناء المباني وإصلاح الطرق، وبشرط أن لا يكون في المسلمين من يصلح للقيام بهذا العمل.
طيب.
Anasema pia katika kwa mujibu haya tuliyozungumza kwamba isiwe kwamba haifai hata kuwaajiri wasiokuwa Waislamu juu ya baadhi ya mambo kuyafanya ambayo hayana uhusiano wa karibu na dini, mambo ya kawaida.
صحيح.
Unaona, inajuzu kuwaajiri kwa ajili ya kutengeneza baadhi ya majambo ambayo yako nje ya dini, unaona, ambayo hayasababishi hatari katika siasa ya nchi ya dola ya Kiislamu.
Sahihi.
Kwa mfano kumwajiri mtu akawa anakuongoza njia,
Ndio.
unaona, hata wewe si Muislamu, wewe mgeni mahala, wataka kujua njia, akakuonyesha, si Muislamu, na ukampa ujira kwa jambo hilo linafaa.
Sahihi. Ndio.
Na tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya haya wakati anakwenda Madina, alimwajiri mshirikina hasa akaongoza njia kwa ajili ya kwenda Madina.
Tayib.
Vile vile si vibaya, unaona, katika majengo ya kawaida, unaona, kwenda kuweka ambao si Waislamu wakajenga majengo ya kawaida haya, unaona, ujenzi wa barabara katika nchi ya Kiislamu, unaona, kufyagia, kufanyaje, si tatizo kabisa.
Sahihi. Ndio.
Alafu islahu turuq, kutengeneza njia, bisharti, sharti la kwanza, an la yakuna fil muslimina man yaslah lilqiyam, iwe Waislamu hakuna
Hata hizo shughuli nyingine.
hata hizi nyingine.
Okay.
Hii la kitu wazungumza dola ya Kiislamu ambayo ina nidhamu yake.
Kwenye dola.
Tuzungumzie Tanzania hapa, Tuzungumzia nchi ambayo ni ya Kiislamu.
Sahihi.
Kama hakuna ndo waletu. Sasa haiwezekani muache ndugu zenu katika imani hawana kazi, nyewe mwachukua. Na hizi ni siasa za dunia nzima hivi sasa. Hapa unaona kwamba Tanzania hairuhusu mtu mgeni kuja kufanya kazi hapa, lazima uwe Mtanzania.
Sahihi.
Unaona? Na ukenda ukaomba mgeni, wewe una taasisi au kampuni ya kuleta mgeni, mambo kwani hakuna Watanzania hapa? Kwa hiyo ni yale yale, kwani hakuna Mtanzania, kwani hakuna Muislamu?
Ndio.
Unaona, yako pale pale.
Ah, uzalendo.
Kama ni ubaguzi, za ubaguzi wa nchi na ubaguzi wa dini, unaona, ni kitu kipo, huwezi kukataa, na nchi zote zinafanya hivyo, unaona.
Kabisa. Ndio. Sahihi.
Bali kuna nchi kwamba mgeni haruhusiwi hata kujenga nyumba ikawa ni miliki yake, hawezi kabisa. Nafikiri na sheria za nchi zimeelekea huko sasa, kwamba si rahisi mtu kupata kiwanja mgeni ukajenga, labda uwe mwekezaji, wana masharti yao maalum, unaona.
Sahihi. Ndio.
Lakini hivi hivi si mambo yako katika ulimwengu sasa. Haiwezi kuambia Uislamu na ubaguzi wakani, kila mmoja angalia kunufaisha watu wake, na sisi tuwanufaisha ndugu zetu katika nini?
Sahihi. Sahihi.
Katika imani.
Sahihi.
Unaona. Halafu wa Sheikh akaendelea, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam staajara huwa wa Abu Bakar rajulan min bani ad-Dail hadian khiritan yadulluhuma ala at-tariqi fi safarin ila al-Madina, safar al-hijra ila al-Madina, wa kana rajulan mushrika. Anatoa ushahidi shekhe hapa, ni ile niliyoyataja kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam alimwajiri mtu yeye na Abu Bakar, unaona, mtu mmoja katika kabila la Bani Daili hili, unaona, Ibn Uraita anaitwa huyo.
Tayib.
Yeye ni bingwa kujua njia, hodari kabisa, unaona, ili awaonyeshe njia katika safari yao ya hijra ya kuhama kutoka Maka kwenda wapi?
Sahihi.
Madina.
Sahihi.
Na alikuwa mtu huyu akana rajulan mushrika, alikuwa mshirikina huyu. Jingine ba anasema amma isti'ana bihim fil qitali fa fil mas'ala khilaf, ama kuwategemea katika mambo ya vita, basi mas'ala haya na ikhtilafu. Wasahihi jawazu dhalika inda alhaja wadharura, na iliyokuwa kauli yenye nguvu au sahihi, inaweza ukamtumia kafiri endapo kuna haja au kuna dharura fulani.
Sahihi. Sahihi.
Mfano nasema idha kanat almusta'anu bihi minhum ma'munan fil jihadi, ikiwa yule ambaye anatafutwa msaada ni mtu wa kuaminika, unaona, kafiri lakini anaaminika kwamba ni mkweli, anatekeleza ahadi.
Sahihi. Ndio.
Na vile vile ndio shekhe akamtaja Shekhe Ibn Qayyim na kama maneno yake asema fawaidi sulhu Hudaybiyah, katika sulhu ya Hudaybiyah kuna faida zifuatazo.
Sahihi.
Wa minha anna al-isti'ana bil mushrik al-ma'mun fi al-jihad jaiza, katika faida zilizopatikana katika vita ya Hudaybiyah kwamba inawezekana kutafuta usaidizi katika jihadi kwa mtu ambaye si Muislamu maadamu ni mwenye amani, mwenye amana, unaona, wakati anahitajika.
Sahihi.
Wa fihi min almaslaha annahu aqrabu ila ikhtilatihi biladu, kwani maslahi, kwani yeye wale wenzio watamuona mwenzie yuko karibu nao, kwa hiyo anaweza akachukua baadhi ya siri zao akatuletea Sisi hapa, sisi Waislamu, unaona, ndio wakatoa ushahidi shekhe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hadithi iliyopokewa na Zuhri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka msaada katika baadhi ya Mayahudi, unaona, katika vita ya Khaibar mwaka wa 7 wa Hijiria, na vile vile alihudhuria Safwani Hunain, katika vita ya Hunain, katika hali ya kwamba alikuwa mshirikina.
Sahihi. Tayib. Sahihi. Sahihi. Tayib.
Safwani alikuja kusilimu baadaye, lakini aliwahi kushiriki vita ya Hunain akiwa bado ni mshirikina. Unaona, wadharura mithlu kauni alkufari akthar adada, au kwa dharura nyingine, mfano makafiri mnaopigana nao idadi yao ni kubwa mno, wayukhafu minhum, na ikawa wanaogopewa kwa wingi wao, unaona basi achukuliwe mtu ambaye ni kafiri anaweza akasaidia kuongeza idadi ya Waislamu kwa haja kama hiyo au dharura kama hiyo Unaona.
Sahihi. Katika jeshi. Okay.
Kwa hiyo Shekhe amemalizia hapa katika mazungumzo yake juu ya alwala kwa makafiri.
Sahihi.
Leo tutaanza kuangalia upande wa pili wa alwala, lakini sio wala wa makafiri.
Ndio.
Huu ni wala kwa Waislamu wenzetu.
Okay.
Yaani unachotakiwa na wewe uwapende na kuwanusuru Waislamu wenzio.
Sahihi.
Sasa madhahari ambazo zinajitokeza ambazo zinaonyesha dalili ya alwala kwa Waislamu ni alhijra. Anasema Sheikh, nambari 1, alhijra ila biladi almuslimina wa hajru biladi alkafirina, ni kuhama mtu, unaona, kuelekea mji au miji ya Waislamu kutoka kwenye miji ya makafiri, kutokana na zile sababu tulizoeleza kwamba unadhikika wewe, maisha yako yote ni kufuru tupu imekuzunguka, na unadhikishwa, huruhusiwi kuswali, huruhusiwi kufanya ibada zako zote kwa ujumla, unaona, kudhihirisha Uislamu wako.
Tayib. Sahihi.
Kama jana nimeona kwenye mitandao, sijui kama kweli siku hizi mitandao, kuna sehemu huko sijui Shinyanga au kaskazini huko kwamba sijui ni halmashauri au nini imepiga marufuku watu kuingia kazini wakiwa wameweka ndevu.
Ndio.
Sijui kama ni kweli haya maneno
Kuna maeneo hata mimi nimeiona mtandaoni, lakini
lakini sasa haya mambo nchi nzima hakuna.
kabisa hiyo mpya hii.
Sasa sijui huyu ni dini gani, kwa sababu kama angelikuwa Mkristo sidhani ana uadui na ndevu, kwa sababu nani hii mtoto wa Mungu wao wenyewe wanavyosema alikuwa ana ndevu.
Sahihi.
Unaona, sasa kuamrisha watu wanywe ndevu maana yake nini sasa? Kuwapinga manabii.
Wakati asa kupinga mpaka Yesu.
Unaona, akiwepo Yesu Isa ambaye ni mtoto wa Mungu kama wanavyosema, a'udhu billahi min dhalik. Halafu vile vile akaendelea kusema shekhe, mtu akihama ahama kwa ajili ya dini yake.
Sahihi.
Walhijra bihadha almaana waliajli hadha algharad wajiba na baqiya ila tului shams min maghribiha inda qiyam as-saa. Anasema na kuhama kwa maana hii kwa ajili ya lengo hili lilotajwa ni jambo la wajibu na litaendelea kuwepo kuanzia kuchomoza kwa jua mpaka kuingia magharibi, naona wakati kunasimama kiyama.
Sahihi. Sahihi.
Yani jambo litaendelea hili. Hijra imeruhusiwa kwa sababu mateso ya Waislamu yapo, yataendelea kuwepo. Kwa hiyo mlango haujafungwa hijra, illa idha kana la yastati'u alhijra minha, isipokuwa kama atashindwa kuhama, kama vile tulivyosema kwa sababu ya udhaifu, na tukataja na aya pia, innal ladhina yutawaffahumul malaika dhalimi anfusahum qalu fima kuntum, ile aya Mwenyezi Mungu anasema hakika wale ambao wamefishwa na malaika wakiwa wamedhulumu nafsi zao wataulizwa, mlikuwa wapi nyinyi msihame?
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Wakasema sisi tulikuwa tumedhoofika katika ardhi hii, tumedhoofishwa. Alafu haya, kwa nini? Kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana mkahama? Unaona eh? Basi hao kwa sababu ya kutohama wakawa wanaendelea kukaa kwenye kufuru wakati wana uwezo wa kuhama, basi hao wataadhibiwa adhabu kali huko motoni.
Sahihi.
Kwa hiyo Shekhe karejea kuitaja hii aya katika kutukumbusha. Halafu jingine la pili akasema munasaratul muslimina wa muawanatihim binnafi walmal binafsi walmal wallisan fima yahtajuna ilayhi fi dinihim wa dunyahum.
Tayib.
Qala Allahu ta'ala walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd. Asema kuwanusuru Waislamu Katika muwalati huwa Waislamu ni kuwanusuru Waislamu na kuwasaidia kwa nafsi, kwa mali na kwa ndimi.
Sahihi. Sahihi.
Unaona, kwa yale ambayo yanahitaji katika dini yao na dunia yao. Unaona, kwani Mwenyezi Mungu anasema waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao wananusuriana. Unaona Baadhi yao baina yao wananusuriana.
Sahihi.
Na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inistansarukum fi dini fa alaykumun nasri, endapo wenzenu wataka nusra kwenu nyinyi katika dini, basi ni juu yenu kwa nusuru.
Tayyib. Sahihi.
Unaona, isipokuwa wale ambao baina yenu nyinyi na baina yao kuna mikataba maalum ya amani au nini, kitu kama hivyo. Kuna mikataba pale, huwezi kwenda kugomana nao wale watu.
Sahihi.
Haya, jambo la tatu akataja Sheikh, at-taallum lialamihim wasururi bisururihim, ni Muislamu au Waislamu kupata maumivu kwa maumivu yao yanayowapata ndugu zao. Unaona, na kufurahi kwa furaha yao wanaoipata. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni umma mmoja.
Sahihi.
Kwa hiyo tukiona wenzetu wananyang'anywa ardhi zao, wanapigwa, wanaonewa, sisi kama Waislamu Tanzania hapa tunatakiwa tuingie unyonge.
Sahihi.
Na pia Waislamu wakipata ushindi wa aina yote, na sisi nasi tunatakiwa tufurahi. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mathalu almuslimina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kaljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bilhumma sahra. Anasema sallallahu alaihi wasallam, mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuoneana kwao huruma na kurehemiana kwao, basi ni kama vile mwili mmoja ambao pindipo kiungo kimoja kikilalama tu, basi viungo vyote vya mwili vinajikusanya kwa kupata homa ya pamoja na kukesha.
Sahihi. Sahihi.
Huu ni mfano mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umma wa Islamu ni kama mwili. Unaona, Mwili ukipata maumivu sehemu tu, jino na nini, basi huna raha mwili mzima.
Sahihi. Kabisa.
Unaona, Ndio tunavyotakiwa Waislamu tuwe. Kisha Sheikh akaendelea kusema waqala aidan alayhi salam, na pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minu lilmu'mini kalbunyan, mu'mini juu ya mu'mini mwenziwe ni kama vile jengo, kwa muislamu mwenziwe ni kama vile jengo, yashuddu ba'dhuha ba'dha, washabbaka baina asabih, jengo matofali yake si yanakuwa kila moja linamuingilia tofali mwenziwe.
Tayyib. Sahihi. Sahihi.
Akaonyesha vidole namna hii, kama vidole hivi vinaingiliana hivi, na ndio ujenzi wa matofali.
Sahihi.
Matofali lazima moja liwe limekwenda mbele, moja nyuma, alafu jingine linawekwa katikati ya mawili, na yanaingiliana hivi.
Sahihi.
Kwa hiyo Waislamu tutakiwa tuwe hivi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Halafu la nne akasema an-nushu lahum wa mahabbatu lkhairi lahum wa adamu ghushihim wa khadi'atihim. Pia tuwajibika Waislamu baina yetu kupeana nasaha na vile vile kupendana na kupendeana kheri, kuwapendea Waislamu wenzetu kheri, halafu tusiwafanyie ghushi wala kuwatapeli, kuwadanganya.
Sahihi. Ndio.
Yaani Muislamu aone fedheha kubwa kumfanyia Muislamu mwenzie hivi.
Bismillah.
Hairuhusiwa kwa makafiri, tunatakiwa tuwe waadilifu, lakini haja na dharura na wajibu mkubwa zaidi kwa ndugu yako Muislamu, kwamba wewe unawezaje kumchukia ndugu yako Muislamu na kuliko unavyomchukia kafiri.
Sahihi.
Ni jambo ambalo liko nje ya mafunzo ya dini ya alwala walbara. Amesema Mtume, akamtaja Sheikh Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli yake, wala yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hawi mu'mini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake yale anayoyapenda nafsi yake, jambo ambalo ni gumu hivi sasa wanalo.
Tayyib. Sahihi.
Kisha akasema almuslimu akhul muslim la yahkiruhu wala yakhdhuluhu wala yuslimuhu bihasabi imri'in min ash-sharri an yahkira akhahu almuslim kullu muslimin ala almuslim haramu damuhu wa maluhu wa irduhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, Inatosha kwa Muislamu kuwa ni mtu wa shari kwa kumdharau ndugu yake Muislamu, kwani kila Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ni anatakiwa heshimu damu yake, mali yake na heshima yake.
Sahihi. Sahihi.
Vitu hivi kwake yeye kuvidhuru ni haramu kwake yeye. Kwa hiyo lazima amheshimu mtu nafsi yake, mali yake na heshima yake. Yaani ukimtukana ndugu yako Muislamu ujue umemvunjia heshima.
Sahihi.
Unaona, ukimnyang'anya mali umemdhulumu. Unaona, ukifanya mambo haya kuidhuru nafsi, umempiga, mfano yote haya ni dhulma. Muislamu hafai kumfanyia Muislamu mwenzie.
Sahihi.
Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wala tabaghadhu wala tadabaru, wala msiakiane chuki Waislamu baina yenu.
Sahihi.
Unaona, wala msifanyeni vitimbi, wala tanajashu. Tanajashu wanachuoni wanafasiri kipindi ambacho mfano kuna mnada ambao ni halali kwa sheria ya Kiislamu.
Sahihi.
Mtu atangaza bidhaa yake, kuna mashindano ya wanunuzi pale, iwe ni auza samaki, auza nazi, au auza gari, auza nini, watu washindana, au nyumba milioni 2, yule anayetaka ongeza dau kidogo, milioni 2.5, huyu milioni 3, yapanda lile.
Ndio. Sahihi. Sahihi.
Sasa yule mfanyabiashara anayeuza kile kitu, iwe ni gari au nazi au nini, apatana na mtu huku. Unaona? Mtu huyu kazi yake yeye hataki kununua, lakini apandisha dau tu.
Sahihi. Ndio.
Unaona? Aongeza wakati yeye hataki. Milioni 2, sasa milioni 2.5. Sasa huyu mwenzie apata ghera huku.
Kabisa.
No hivyo, 3, na 3.5, enda tu mpaka kuweka mpaka 10, basi mimi nimeshindwa.
Maana kazidisha tena.
Unaona?
Maana
Maana tayari ana pasenti yake kule.
kabisa.
Sasa hili pia tusifanyiane Waislamu.
Ndio.
Unaona? Haifai Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzie hivyo. Halafu vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asifanye biashara mtu juu ya biashara ya ndugu yake.
Sahihi.
Kuweni waja wa Mwenyezi Mungu kuwa ndugu. Yaani wamkuta Nasoro kafanya biashara na mtu, washafikia hatua mpaka wamekubaliana, kitu hiki bei gani?
Sahihi.
200,000. Nipunguzie Nasoro alia 150,000. Nimekubali, yeye ndio. Aja mwingine kando, mimi nitakupa 250.
Sababu tushakubaliana.
Unaona pale sasa unakuwa umefanya dhulma, na yule bwana akikubali hilo, naye pia ameshiriki katika dhulma.
Ndio.
Basi mimi nafikiri kufikia hapa kwa leo inaweza kutosha. Tutakuja kuendelea tena na madhari ya 5 na kuendelea hivyo hivyo mpaka tutakamilisha kitabu hiki. Aqulu qawli hadha wa billahi at-tawfiq. Sallallahu alaihi wasallam.